Karibu ndani ya Tom the Journalist YouTube channel. Naomba nikuhadithie historia ya marehemu Steven Charles Kanumba aliyekuwa actor ama mwigizaji maarufu sana ndani ya Bongo Movie ama ukipenda nchi ya Tanzania. Naomba nikupeleke kupitia hatua chache zake Steven Kanumba, nikianza na kuzaliwa, kazi, mpenzi ama mapenzi, kifo na chanzo cha kifo chake. Wacha tuanze na kuzaliwa. Marehemu Steven Kanumba, majina yake kamili ni Steven Charles Kanumba. Alizaliwa mwaka wa 1984 mwezi wa Januari tarehe ni 8 katika kijiji cha Shinyanga kule Tanzania. Aliwahi fanya kazi kama vile, tunaenda sasa kwa kazi. Alifanya kazi kama vile Village Pastor, Dar to Lagos, Red Valentines, Fake Smile, Deception, It's My Sister, Hero of the Church, Stolen Will, White Maria, Ango JJ, Lost Twins, Devil Kingdom, Johari, Magic House, Because of You, Unfortunate Love, Big Daddy, Oprah, Family Tears, Jennifer, Offside, Ripple of Tears na nyinginezo nyingi. Na nikutajie tu nchi ambazo marehemu Steven Kanumba aliwahi zuru wakati alikuwa hai akifanya kazi zake za uigizaji kule Bongo Movie. Nianze na Burundi, Kenya, South Africa na Nigeria. Aliwahi fanya kazi na waigizaji maarufu kama vile Ramsey Nouah kutoka nchini Nigeria. Aliwahi fanya na Ramsey Nouah katika filamu ya Devil Kingdom. Katika hii filamu marehemu Steven Kanumba alikuwa anajaribu kuonyesha ama kufungua akili ya binadamu ama wananchi wa Tanzania na hata East Africa wakaweze kubaini ni jinsi gani watu huteseka katika maisha yao kwa sababu ya kutafuta mali. Alikuwa anajaribu kuonyesha maisha ya wale ambao wanaishi kwa kuamini shetani na pia wale ambao wanaishi kwa kuamini Mungu. Na pia aliweza kuonyesha katika hii filamu kuwa watu wanapata mali kupitia nguvu za kishetani na vile vile pia watu wanapata mali kwa kuamini Mungu. Katika hii filamu alikuwa anajaribu pia kuonyesha jinsi maisha yanakuwa magumu sana kwa binadamu, inabidi akaweze kujiingiza katika maisha yasiyofaa, ikiwemo katika kuingia katika Devil Kingdom ama ufalme wa kishetani. Na pia aliweza kufanya kazi na Mercy Johnson. Mercy Johnson, mwigizaji maarufu sana kutoka nchini Nigeria ama Lagos, Nigeria. Ungependa kujua alishiriki naye katika filamu gani? Tafuta filamu inayoitwa Cross My Sin, utapata kujua ama kumtazama Mercy Johnson akiigiza na Steven Charles Kanumba. Nimekutajia aina nyingi ya majina ama titles za filamu ambazo marehemu Steven Kanumba aliweza kufanya, manake watu wengi wamekuwa wananiuliza katika social media, especially ama haswa pale kupitia mtandao wa Facebook, wakiniuliza naweza pata wapi filamu zake Steven Kanumba. Naweza kuambia kwamba ukitafuta katika mtandao wa YouTube utaona katika majina tofauti tofauti ama kampuni tofauti tofauti walikuwa wakiupload ama wakiziweka pale kwenye mtandao wa YouTube. Kwa hivyo hakikisha uko na application ya YouTube kisha ukaweze kutafuta filamu za marehemu Steven Kanumba. Naam, twende kifo na pia chanzo chake. Marehemu Steven Kanumba alifariki Aprili 7 mwaka 2012. Hadi sasa navyosoma hii historia ni miaka 12 zimeweza kupita. Na chanzo cha kifo naweza weka katika makundi mawili. Chanzo cha kwanza ni kwamba inasemekana ilikuwa ni mapenzi. Kumbuka wakati Steven Kanumba yuko hai alikuwa anachumbiana na mwigizaji pia ambaye ni maarufu sana kwa jina la Elizabeth Michael, na inasemekana ilitokana na mgogoro ndio iliweza kusababisha kifo cha Steven Kanumba. Manake mtu aliyeshuhudia kifo ama wakati Steven Kanumba anaaga dunia, mtu aliyeshuhudia alikuwa nani? Elizabeth Michael, kwa sababu alikuwa naye katika chumba. Na inasemekana kwamba waliweza kukorofishana tu kidogo, alafu Steven Kanumba akateleza na kuanguka. Wakati alianguka, inasemekana kichwa chake aliweza kugonga mahali kwenye chuma ama kifaa butu. Alijigonga wakati alianguka, manake alianguka sakafuni. Na wakati alianguka basi akapoteza fahamu na akakimbizwa hospitalini. Kufika kule ilisemekana kuwa alikuwa tayari ashakata roho. Nani? Marehemu Steven Kanumba. So hapo ni wakati ambapo naozungumzia mapenzi. Na wengine wanasema aliaga dunia kwa sababu ya Freemason ama nguvu za kishetani. Inasemekana hizo filamu zake zilikuwa yani maarufu zaidi, na kwa yeye kuwa maarufu ilikuwa kwa sababu aliweza kujiunga na nguvu za kishetani ama Freemason ukipenda. Na kwa hivyo ikafanya nini? Ikafanya yeye kuaga dunia. Kwa sababu gani? Naomba nikaweze kuchambua kidogo. Wakati unajiunga Freemason, inasemekana ya kwamba kuna ahadi unazopeana ama kiapo. Kwa hivyo ilisemekana ya kwamba lazima uagane ama utengeneze maagano ama agreement na hao watu. Na wakati Steven alijiunga kule, alisema yeye alikuwa anataka kuwa maarufu. Kwa hivyo kwa yeye kuwa maarufu, ilisemekana kuwa baadaye angeweza kupeana sacrifice one of his family members. Na inasemekana kuwa Freemason hawakukubaliana na Steven Charles Kanumba wakati sasa walihitaji sasa sacrifice, kwa sababu ilisemekana Steven Kanumba ilifaa apeane sacrifice kwa atoe mmoja wa familia yao, lakini ilisemekana kuwa Steven Charles Kanumba alikataa kutoa sacrifice, yani kupeana mmoja wa familia yao ili akaweze kuuawa ama akaweze kutolewa kama sadaka ama kafara na hawa watu wa Freemason. So hii ilielekea kuwa wakasema ya kwamba kwa sababu umekataa tutakupea ghadhabu. Na pia vile vile ilifika mahali Steven Charles Kanumba akasema ya kwamba atajitoa ndani ya hilo kundi ama hiyo chama ya Freemason. Na hata wakati alikuwa na shoot video ya Devil Kingdom, ilikuwa anajaribu kuonyesha jinsi gani hao watu wanafanya maovu, na hiyo filamu ilikuwa karibu mwisho mwisho. Hiyo ndio filamu ya last, yani one of the last movies zenye Steven Kanumba aliwahi fanya, na alikuwa anafanya kuonyesha dunia jinsi gani watu wanajiunga kule, wanafanya nini na nini hufanyika. Kwa hivyo alikuwa anatoa siri zao za hao watu wa Freemason, na hii ilisababisha hawa watu kukasirika na yeye, na inasemekana kwamba hiyo kifo yake ilikuwa adhabu kutoka kwa nani? Freemasons. Kwa hivyo ndio vile huwa inasemekana kwa nini Steven Charles Kanumba aliweza kuaga. Kwa hivyo yeye baada ya kukataa kupeana sacrifice ama kupeana familia yake, akasema heri afe yeye kuliko kupeana mmoja wa familia yao kama sadaka kule. Na hao watu basi wakasema sawa, kama umesema hivyo hutaki, basi adhabu itakupata wewe mwenyewe. Kwa hivyo wakasema wewe tutakuua, na hivyo ndio ilifanyika. Steven Charles Kanumba akaaga. So hao watu wakitaka kukumaliza hawawezi kukumaliza direct. Most of the time wanaweza kupeana sadaka kama ajali, ajali, na hata maybe unaweza gongwa na gari ama kitu mbaya ikufanyikie, na inakuwa indirect. Kwa hivyo tuseme tu walitumia Elizabeth Michael kama vessel ama tool ya kusababisha kifo kwa nani? Charles Kanumba, kwa sababu baada tu ya kuvurugana kidogo na nani? Na huyu mdada Elizabeth Michael, Charles Kanumba aliweza kuteleza na kuanguka chini na kujigonga kwenye kichwa chake na ikasababisha kifo chake. Na hivyo ndio vile inasemekana ya kwamba Freemasons walimaliza Steven Charles Kanumba. Kwa hivyo wengi wanapenda filamu zake, inasemekana hiyo ndio ilikuwa inasababisha ama yeye kuingia Freemason ndio ilifanya kazi yake kapendwa zaidi na pia kuwa maarufu zaidi. Kwa hivyo ilifaa alipie hiyo gharama, lakini yeye alikataa kulipa gharama na akasema heri yeye afe kuliko kupeana familia yake kule. Naam, hiyo ndio historia fupi yake ama ya kuelezea maisha yake na pia chanzo cha kifo chake marehemu Steven Kanumba. Na nikujuze tu vitu ambazo labda huko unajua, alikuwa amemaliza takriban karibu miaka 7-8 ndani ya, ilikuwa inaelekea hata miaka 10 ndani ya uigizaji, na alikuwa na ndoto nzuri sana ya kupeleka filamu za Bongo hadi dunia nzima ikaweze kujua. Manake alikuwa amejulikana Afrika nzima. Kama Nigeria alikuwa ashajulikana, basi inamaanisha ya kwamba dunia nzima ilikuwa inaanza kumtambua nani? Steven Charles Kanumba. Na pia kufanya kazi na mtu kama vile Ramsey Nouah pia ilikuwa inamaanisha ya kwamba Steven Charles Kanumba alikuwa anajulikana ama anaenda kujulikana dunia nzima. Kwa kweli watu wanasema pengo lake hakuna mtu yeyote ambaye aliwahi ziba hadi sasa, kwa sababu aliguza nyoyo za watu sana. Manake ukitazama zile filamu zake zilikuwa na mafunzo chungu nzima. Tukitoa hizo lawama ya kuwa Freemason, kuwa sijui wapi, kweli alikuwa anajituma. Ni kijana ambaye alikuwa anajituma, na wakati aliaga, nikujuze tu, aliaga na miaka 28. Kwa hivyo alikuwa bado mchanga sana, na pia unaweza kuwa unajiuliza kama aliwahi kuwa na mtoto. Aliaga bila kuwa na mtoto, na katika interview moja ya interview zake alikuwa anasema yeye ni mtu anatumia kinga, kitu kama hiyo. Huenda hiyo ndio ilifanya labda alikuwa yani alikuwa na ndoto zake za kufanikiwa zaidi ili ndiposa akaweze kuwa na familia. So mambo ni kama hayo katika hii historia fupi ya Charles Kanumba. Na mnaomba ukaweze kufinya alama ya subscribe na like na ucomment, na nitakuwa nakuja mkiniuliza maswali nitakuwa nakuja kuwajibu hapa hivi na video kuhusu Steven. Swali lolote tu kuhusu Steven Kanumba naomba ukaweze kuweka pale kwenye comment section, nami nitakuja hapa kuwaletea video nikijibu hayo maswali yenu, kwa sababu kuna wale pia wameuliza nikaweze kuambia chanzo cha kifo chake, na ndio maana ikanielekea ni kutengeneza hii video. Amekuwa wako hapa hivi msimulizi Tom the Journalist. Kwa hivyo nitakuja wakati mwingine nikieleza kuhusu maisha ya watu ambao Steven Kanumba aliwahi nao kazi. Alifanya kazi na kina Jennifer na kina huyu Kanumba mdogo. Kwa hivyo nitakuja nikiwaelezea story zao kuhusu maisha yao. Naomba kaweze kufinya alama ya subscribe, like na comment, na pia usisahau kushare na marafiki pia wakaweze kujua historia fupi kuhusu Steven Charles Kanumba na maisha yake. Asante sana, bye bye, tupatane kwa video nyingine.